Kubwa rohoni waliomba, Mungu niwekee mngojezi kwenye kinywa changu, niwekee mngojezi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana utasoma mwenyewe. Nimesoma pale Yohana 4:16, ni habari ya mwanamke na Yesu. Yesu anamwambia yule mwanamke habari za dhambi yake, lakini wanafunzi wanakuja.
Amen.
No, 4:33. Wewe utaanza 16, lakini mimi nianze 4:31.
Amen. Biblia inasema huko nyuma wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi.
Ndio.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Oh, yes.
Hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba.
Asante, ishia hapo. Wanamletea chakula, wanamwambia Rabi, kula. Kamati ya chakula iliyokuwa inahusika na chakula imeenda kutafuta chakula. Wanakuja wanamkuta anaongea na mwanamke. Wanamwambia Rabi, kula chakula. Yeye anasema siwezi kula, nimeshiba, nina chakula changu nilichokula. Na hisi walijiuliza wakina, maana hata kusanyiko la Yesu lilikuwa na viongozi wazembe wazembe, lilikuwa na watu wengine pale, na hisi walijua au amekula chakula cha huyu mwanamke, amekula wapi? Lakini Yesu anapogundua maswali yao anasema mimi nina chakula changu ninacho kijua. Chakula changu ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ili mtu wa rohoni awe hai, hakikisha kila siku kuna mapenzi ya Mungu unayoyatimiza. Yako mapenzi ya Mungu unayoyatimiza kila itwapo leo. Hakikisha kuna mapenzi ya Mungu unayoyatimiza. Yako mapenzi ya Mungu unayoyatimiza. Ukijihakikishia hivyo, yule mtu wa ndani anaishi. Maana anakula chakula chake kinachoitwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Kuna tofauti kati kuyajua mapenzi ya Mungu na kutimiza. Watu wengi tunayajua mapenzi ya Mungu lakini sio kutimiza. Nikiuliza hapa mapenzi ya Mungu kila mmoja anayajua, lakini sio kwenye kutimiza. Anasema chakula changu ni kuyatimiza. Sema kuyatimiza mapenzi ya Mungu, sio kuyajua mapenzi ya Mungu. Kuyajua na kuyatimiza ni vitu viwili tofauti. Nazungumza kuyatimiza. Kuyatimiza mapenzi ya Mungu ndicho chakula cha roho, ndicho chakula cha utu wa ndani. Hakikisha kunapokucha, kama unapo budget kazi zako, weka budget ya mapenzi ya Mungu yanatimizweje leo. Kama ndani Mungu ameweka mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kushuhudia watu, hakikisha siku haipiti bila kumwambia mtu habari za Yesu. Hakikisha siku haipiti bila kumwamsha aliyelala usingizi. Tumia gharama zako, tumia vocha yako, tumia MB zako. Kama unaweza kutumia MB zako kwenye mambo ya kipuuzi, unashindwaje kutumia MB kwenye mambo ya ufalme wa Mungu? Hujampata mtu kwenye simu ya kawaida, nenda kwenye WhatsApp, mtafute, mwambie mpendwa, sijakuona muda mrefu, utu wako wa ndani sijauona, sijajua unaabudu wapi, sijajua unakula wapi chakula cha kiroho. Kwenye meza tunayokutania sikuoni, kwenye meza ya maombi sikuoni, kwenye meza ya ibada sikuoni. Unakula wapi? Muulize, mfuate kwenye, hata mfuate inbox. Huko ndio kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Lakini unakuta mlokole anakuambia atajua mwenyewe, yupo hayupo sielewi, atajua mwenyewe. Kwani hapa kanisani kila mmoja amejileta? Ndio, ni kila mmoja ameletwa na Mungu, lakini una nafasi kwenye wokovu wake kuhakikisha anasimama na Mungu aliye hai. Sema amen. Sema kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Hicho ni chakula cha mtu wa ndani. Haleluya. Kuwa na nidhamu binafsi mbele za Mungu. Kuwa na nidhamu binafsi mbele za Mungu. Kuwa na nidhamu binafsi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbele za Mungu. Nidhamu ni uwezo wa kuitawala roho yako. Sema nidhamu ni uwezo wa kuitawala roho yangu. Rudia tena, nidhamu ni uwezo wa kuitawala roho yangu. Rudia tena mara ya tatu, nidhamu ni uwezo wa kuitawala roho yangu.
Ukitaka mtu wa ndani awe na nguvu, kuwa na nidhamu binafsi mbele za Mungu. Achana na nidhamu ya kanisa. Achana na nidhamu ya kikundi chenu cha maombi. Achana na nidhamu ya kikundi chenu cha praise and worship. Nazungumza nidhamu binafsi. Ukitaka mtu wako wa ndani awe hai, hakikisha una nidhamu binafsi mbele za Mungu. Na ile nidhamu binafsi imeimarishwa. Sio nidhamu binafsi ambayo haina kitu, imeimarishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe kwa habari za Mungu. Uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe, sio kusukumwa, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuambiwa fanya hivi fanya vile. No, mtu anayetaka mtu wake wa ndani awe imara lazima awe na nidhamu binafsi ndani yake. Weka nidhamu binafsi ndani yako. Ni kwa sababu ya maombi ningekufungulia kimoja kimoja. Weka nidhamu binafsi kwenye maombi. Uwe na muda wako special kwa ajili ya Mungu wako. Tenga masaa kwa ajili ya Mungu. Tenga wakati kwa ajili ya Mungu. Tafuta muda. Unatingwa mchana, tafuta muda usiku. Mwambie Bwana, muda huu ni wa kulala, lakini nataka kumlisha mtu wangu wa ndani. Nitalaza wote, mume, mke, watoto, halafu natafuta mahali palipotulia niseme na wewe Mungu wangu kwa habari ya urafiki wangu na wewe. Sio tu kwa habari Mungu nipe gari, nipe nini. Kuna muda unatenga kwa mtu anayetaka kumlisha mtu wa ndani. Kuna muda anatenga kumwambia Bwana, wewe ni mwema, wema wako ni mkubwa kwangu, fadhili zako ni kubwa kwangu, rehema zako ni kubwa kwangu, unastahili kuabudiwa Bwana. Anasoma neno, anaimba, anaomba. Huyo mtu hamtakuja kufanana na wewe unayekoloma mpaka asubuhi, udenda unashuka mpaka huku, halafu unataka kila siku wengi wananipigia simu, sio Marekani wapi, mtumishi tuombe, namuuliza ehe, nipe situation yako. Ananiletea. Akisha kuniletea namwambia nipe ratiba yako na Mungu ikoje. Unajua mtumishi, mimi na vidonda vya tumbo, kwa hiyo siwezi kuomba. Mmoja aliniambia naomba unifungie siku 7 halafu nikulipe. Nikasema shika adabu, na wewe funga kwa ajili yangu na mimi nikulipe, uone kama kufunga ni jambo rahisi. Yaani mtu tu amejichetua, amejizima data. Mtumishi, naomba ufunge kwa ajili yangu siku 7, na amekupangia siku. Ndio kanisa tulilonalo leo. Ndio kanisa tulilonalo leo. Shida ya kwako, unataka mchungaji afunge kwa ajili yako. Wewe unakula asubuhi supu, unaagiza naomba supu isiwe ya mafuta mafuta. Fanya mchezo ni? Yaani unataka unaagiza matoki mchana, umekaa sokoni unakula matoki mchana, halafu unasema nimemwambia mchungaji afunge siku 7. Mimi sikufungi. Please, sikufungi. Likiwa gumu nakwambia njoo mwanangu hapa. Shamwengo kwenye chumba cha maombi. 3 kavu. Mimi na wewe 3 kavu. Unajua mimi na vidonda vya tumbo. Nani anasema vidonda vya tumbo? Ukija ukitukutaka tuko kwenye maombi ya mfungo tunafunga vitenge huku. Baba Mungu. Waliofunga wanaelewa. Unaenda nje unashikilia ukuta namna hii. Macho unaona giza giza. Halafu yeye amekula nyama kule na supu anasema nifungie. Mimi namwambiaga wazi, sifungi kwa ajili yako. Nikisema nitakuombea kwangu ni dhambi, si ombi, ila ingia magotini. Ingia magotini. Ingia magotini. Mzigo ni wa kwako, unatakaje mwingine akufungie? Shida ni ya kwako, unatakaje? Hivi wewe kweli wewe umefiwa wewe? Umefiwa wewe, unataka watu wengine walie kwa ajili yako. Umetoka huko umejifunga, mtu umesikia fulani amefiwa na wewe ni rafiki yako, umejifunga. Hebu vipi mpendwa? Umejifunga, unaenda kule hasira iko hapa, sijui ndugu yangu atakuwaje. Unafika pale unakuta yani mfiwa uliyemfuata. Anasema yani, nilishangaa. Alikunywa ule uji. Nikasema mwe, huyu mgonjwa gani anayekunywa uji hivi? Nikasema nikupeleke bafuni, akasema eh. Mimi nikampeleka bafuni. Lile lioyo lote. Lile lioyo lote nakuta limefanya nini? Ana Piga story nakwambia, unakuja ndiye anayekufariji. Amen mpendwa, ametuaga. Lakini vipi umetoka huku unaenda tu, kuna jirani yetu fulani amefiwa, lakini simfahamu vizuri, ila ni mpangaji sasa hivi karibu, simfahamu vizuri, lakini hebu ngoja tuende nikamuone. Lakini anafika pale anakuta unakuta mwanamke hakai, hawezi kuinuka, hawezi kusimama. Akisema heja he he he, hata wewe mwenyewe unakuta umeanza kutoa machozi. Sikiliza, uwe na nidhamu binafsi mbele za Mungu. Mzigo wako utakupelekea Mungu akuinulia watu wenye mzigo kama wewe. Uchungu ulio nao, Mungu atakuinulia watu wenye uchungu kama wa kwako, ili wakubebe pamoja na wewe, ili wakuinue pamoja na wewe. Utakapolia Mungu atakusikia. Weka nidhamu binafsi kwa Mungu. Weka nidhamu binafsi. Weka nidhamu, jijenge. Mwambie Mungu, wiki haitapita. Mungu akubariki. Wiki haitapita Mungu bila siku mbili kukaa magotini. Nimeweka nidhamu. Wiki haitapita. Mungu, nakutaka na nguvu zako. Wiki haitapita. Mungu, nakutaka na nguvu zako. Mungu, nitafanya hivi na hivi kwa ajili yako. Mungu anatafuta watu wenye shauku, wenye kiu. Daudi anasema moyo wangu una kiu. Una kiu. Kama ayala yatamanivyo maji ya mto, ndivyo ambavyo moyo wangu unakutamani Bwana wa wokovu wangu. Huyu ni mtu mwenye binafsi. Moyo wake umejenga shauku. Moyo wake umekuwa ni moyo wa ibada. Anapotoka kanisani nyumbani, anatembea moyoni mwake yuko ibadani. Akifika kwenye malango ya ibada, unakuta huku ndani moto umelipuka. Moto umelipuka. Akikaa ibadani ni machozi. Akikaa ibadani ni connection na nasa. Wewe mwingine unabadilisha wifi 4G, wanasema tuombe, unabaki tu macho unangalalua kama dagaa. Unasema tuabudu, unaona connection haipo. Sio kwamba connection unaipatia hapa. Connection ni desturi ya mtu kutoka nyumbani. Kutoka nyumbani. Moyo wake ni moyo wa ibada. Jambo kidogo linamtibua. Akifika leo ndio tuna kanisa la watu kame, ukisema ni kanisa la Kipentekoste unasema we Mungu we. Bado si tu sijamwona Bikira Maria pale. Nilihisi ni Lakini wanakuambia huyu ni Pentecost. Pentecost gani? Pentecost gani? Mtu anaingia kuomba dakika 5 nguvu zimeisha. Mahubiri hivi sasa hapa wengine wanasema si amalize tu leo atahubiri siku nyingine. Bado bibi harusi yuko Iyunga. Ashukuriwe Mungu amekamata gari la bibi harusi, labda ameona hatukupatagi. Leo tukupate hapa, gari ya bibi harusi limekamatwa kule. Makusudi ya Mungu yatafika. Haleluya! Upate kidogo starter. Ukitoka hapa utoke na nguvu mpya, utoke na uwezo mpya, utoke na nguvu mpya itakayokufanya kuwa jitu mahali pa kazi yako, mahali pa kanisa lako, ufanyike baraka. Connection ya Mungu naitengeneza mwenyewe kwa nidhamu binafsi na Mungu. Kwa nidhamu binafsi na Mungu. Ukiona mlokole aliyelala jirani yako nakutia kwa jina la Yesu, ujue wamekuja kumkaba. Wakimkaba hapa kwa jina la Yesu, toka, mimi sio mwenzenu. Wewe ni mwenzetu tu. Ndio maana tumekuja kukutembelea rafiki. Ndio maana tumekuja kukutembelea shoga, wewe ni ndugu yetu. Tuko pamoja na wewe kokote uendako. Ulipo ndipo tupo. Hey. Ulipo tupo. Kanisa lenye nguvu ni lile ambalo mtu wa ndani ana nguvu. Nikisema kanisa sio Shalom, kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe. Wewe peke yako ni kanisa. Ukitaka kuwa na nguvu lazima mtu wako wa ndani awe na nguvu. Ale ya chakula asubuhi, ale mchana, ale jioni, ale snack, ale starter, ale smoothie, ale chai. Mbona hata duniani tunajua jamani. Ukienda pale hospitali wanapima kilo zinasoma 150, zinasoma 200, wanakuambia punguza. Punguza kula. Uwe na siku za kufunga. Punguza kula. Sasa Sasa rohoni hatupunguzagi kula. Mtu wa nguvu rohoni hapunguziwi kula. Huyo ndio anaongezewa starter, anaongezewa shauku ya kula. Tunataka ulimwengu wa roho uwe na majitu ambayo yakisimama kwenye mzani wa moto, moto hauwezi kumuondoa. Moto hauwezi kumuondoa. Mzani wake unasoma 1000, unakwenda 2000, unakwenda 3000, unakwenda 5000. Lijitu limoja la kiroho limesimama hapo, hakuna jaribu wala wachawi wala pepo wala kuzimu itakayoshughulika naye. Kilo zake ni nyingi. Tuone sasa tukikutana na majaribu tunavyoomba walokole sisi. Hey, we Mungu nifanyie njia kama ulivyomfanyia, vifungu viko hapo. Ulipomfanyia Danieli kwenye tundu la simba, we Mungu ulimponya, nifungie simba hawa. Umeshindwa kufunga simba wa kula kila siku, utamfunga simba huu? Simba wa appetite umeshindwa kumfunga. Simba anayependa misosomo umeshindwa kummaliza, utammaliza simba huyu? Anza na simba wako. Mungu nifanyie ufanywe njia unapoenda wapi? Tuulizane, ufanyiwe njia unaenda wapi? Hey, ukitaka kumuona Mungu wa Danieli alivyomtoa kwenye tundu la simba, usitake kumuona Mungu wa Danieli anavyomtoa kwenye tundu la simba. Iangalie nidhamu aliyokuwa nayo Danieli na huyo Mungu wake. Punga mkono wako namna hii. Ukitaka kumuona Danieli anayetolewa kwenye tundu la simba, simba wasimle, usiangalie pale. Tazama nidhamu binafsi aliyokuwa nayo Danieli kwenye maisha yake ya kiroho. Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya Danieli mara tatu kwa siku, kama dawa ya Panadol. Namna anavyomtaka Mungu, ataomba asubuhi, ataomba mchana, ataomba jioni, ataomba usiku. Mara tatu. Alikuwa anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Wayahudi wanahesabu siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na usiku manake ni siku nyingine. Anaingia pale usiku anapolala, usiku wa manane, mapambazuko, ndio ilikuwa dozi ya Danieli. Kwa hiyo usitamani tu kutolewa kwenye tundu la simba. Jifananishe wewe na huyo Danieli. Unaenea. Unaenea. Yaani wewe sio tundu la simba, hata tundu la nzi tu, nzi zitakumaliza. Wewe unasema simba wote wakubwa hapo. Wamepelekwa pale siku uwanja wa jana wa simba wamepelekwa pale. Muone hata aliyesimama pale juu alivyo na kwanza anapelekwa pale simba yuko kwenye keji. Fanya mchezo na simba. Kabla ya kutaka nguvu za Mungu, angalia hao waliokuonyesha mfano waliishije na Mungu wao. Walitembeaje na Mungu wao. Unapotaka Mungu amkutoe kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto. Walitolewa kwenye moto, moto uliwazima, moto uliwagomea, moto uliwakataa kuwala. Walikuwa ni watu gani? Wako tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Leo tu umesengenywa kanisani na mshirika mwenzio mchanga, umeacha imani. Unamtaka Mungu wa Shadrach, Meshach. Mungu vile tu haonekani kwa macho, lakini una maombi mengine kama kwa mwanadamu angekuwa anacheka mpaka anadondoka na chini. Mungu nitoe kama Shadrach, Meshach na Abednego. Wamesimamishwa, wako ugenini, wako kwenye nchi ya ugeni, wanamwambia ikane imani, wanagoma. Wanaambia ikane imani, wanakataa. Wanasema Mungu wetu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Wanachochea moto mbele yao, wanasema tuko tayari. Hata Mungu, sikiliza majibu yao. Wanasema Mungu tunayemwabudu atatuokoa. Lakini hebu hiyo ndo bi yake. Hiyo ndo matata. Hata asipotuokoa hatutamwacha. Hata asipotuokoa. Hata asipotuokoa. Leo tu umesengenywa na mama mchungaji, umeacha imani. Ulingo huu ni watu wenye ni majitu ya kiroho. Ulimwengu huu ni watu ambao wana nguvu za rohoni. Sio bla bla. Sio bla bla. Unataka kuwa ni mtu mwenye matokeo, mtu wako wa ndani lazima awe super, awe na nguvu, awe na uwezo. Analishwa huyo, anakulaga ibada, anakula maombi, anakula kutenda mapenzi ya Mungu, Kutenda mapenzi ya Mungu sio easy. Ni jambo zito, sio jambo jepesi, ni jambo gumu. Kutenda mapenzi ya Mungu sio jambo jepesi. Yesu mwenyewe anapoukaribia kutenda mapenzi ya Mungu ya msalaba, alilia mpaka jasho likabadilika likawa tone la damu. Ningeuliza leo wanasayansi mlioko hapa, madaktari, mungeniambia alifika hatua gani? Alifika hatua ipi mpaka jasho likawa damu? Manake kuna mishipa huko ndani ilipasuka, ikaingilia kwenye mfumo usio wa kwake, badala ya kutoka jasho ikatoka damu. Namna gani ilivyo ngumu kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kula anamwambia wale, nimekula mapenzi ya Mungu ndicho chakula changu. Kwa hiyo huku anasema mapenzi yako yatimizwe. Mungu anapoona amechoka, akasema huyu kweli amechoka, nikimwacha hawezi. Akatuma malaika. Malaika sio kumuokoa, malaika kumtia nguvu ili abebe nini? Msalaba. Na ile nguvu aliyotiwa pale ndio iliyomfanya asimame mbele ya Pilato, atamke ukiri mzuri mbele ya Pilato. Ndio iliyomfanya aukaribie msalaba, kwa sababu alitiwa nguvu. Wakati kutimiza mapenzi ya Mungu sio rahisi. Nakwambia sio rahisi. Unawezaje kuyatimiza mapenzi ya Mungu bila kumtaka Mungu na nguvu zake? Bila kumtaka Roho Mtakatifu asimame kwenye maisha yako? Mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwa kusukumwa na kupewa nguvu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapomtaka Mungu na nguvu zake, hakikisha uhusiano wako na Mungu umekaeje. Roho Mtakatifu ni mwaminifu katika kukutia nguvu. Okay, hebu tuende nimalize chap chap. Mungu atanipa neema ya kuendelea siku nyingine. Mathayo 15:8. Mathayo 15:8.
Yes. Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Yes. Bwana asifiwe. Nidhamu, nidhamu. Mungu haiheshimu sana nidhamu ya kuja kanisani. Mungu anaiheshimu sana nidhamu ya wewe unapokuaga peke yako. Wewe ukiwa binafsi, wewe ukiwa peke yako, wewe ni nani? Ukiwa peke yako wewe ni nani? Ukiwa kazini kwako wewe ni nani mbele za Mungu? Ukiwa mahali wasipokuona wale uliowazoea, wewe ni nani mbele za Mungu? Ukiwa mahali ambako hakuna wapendwa wenzio, wewe ni nani mbele za Mungu? Ukiwa mahali ambako walokole wenzio hawapo, wewe ni nani mbele za Mungu? Ukiondoka hapa ukaenda nchi nyingine, wewe ni nani mbele za Mungu? Pale ndipo inapotakiwa nidhamu binafsi, kwamba hata nikiwa peke yangu, Mungu wangu nitamwabudu, Mungu wangu nitamheshimu. Masaa yangu na Mungu yako pale pale, majira yangu na Mungu yako pale pale. Utaenda kusoma nyumbani kwako habari za Yusufu. Yusufu yuko ugenini, lakini anaamriwa na mke wa Potifa atende dhambi. Mahali ambapo angelikuwa ndo vijana wangu wa leo, mbona lingekuwa dili? Yaani wewe kupata mshangazi mke wa Potifa. Hey! Kupata mshangazi mke wa mkuu wa majeshi, unafanya mchezo? Sio ndo kutusua hapo? Mkuu wa majeshi. Halafu ona shetani alivyotengeneza mazingira. Inasema ile siku hakukuwepo na mtu yeyote ndani ya nyumba, nje wala ndani, hakuna kijakazi, hakuna mume, hakuna chochote. Na wakati huo mkuu wa majeshi ameweka vyote mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Pale ndio kulikuwa kutusua. Lakini nidhamu binafsi na Mungu ilimgomea. Nidhamu binafsi na Mungu ilimgomea. Wako peke yao chumbani, anasema nifanyeje uovu huu nimkose Mungu? Hey, tupate wapi watu wa hivi jamani? Tupate wapi watu wa hivi? Tupate wapi wanawake wa hivi? Wa baba wa hivi? Yuko silini peke yake, anasema nifanyeje uovu huu? Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Mtego wa mke wa Yusufu namna ulivyokuwa mzito. Hivi unadhani mke wa Potifa angefaulu kutembea na Yusufu, angetoka kwenda kujitangaza?
Nauliza, angetoka kwenda kujitangaza kwamba leo nimelala na Yusufu? Angetoka? No. Ingekuwa ni siri ya kwake na Yusufu. Lakini Yusufu kwa kuwa na ukubwa wa kumjua Mungu, anasema ni kweli hii siri haitatoka nje. Ni kweli huyu mwanamke hawezi kujitangazia, maana akijitangazia ndoa imekwisha. Lakini yuko Mungu aonaye sirini. Nifanyeje dhambi hii nikamkose Mungu? Jipime mpendwa, jipime, una nidhamu hiyo? Siku moja muda mrefu kidogo nilipanda daladala ninapokaa huko, nikapanda daladala naenda mjini. Nikafika pale kwa makasini pale, nikaona daladala haina watu. Nikaamua nishuke kwa ajili ya haraka yangu. Nikasema ngoja nitafute konda. Nimetoka pale mpaka hapa. Nikamtafuta konda, konda haonekani. Konda, konda haonekani. Vijana bodaboda wanani wengi pale wananifahamu, wakaanza kuita konda, konda, konda. Sijui wakajua nataka kuongea kitu gani. Konda njoo, njoo, njoo. Konda akaja. Mama mnasemaje? Sasa wamejaziliana hivi, wako kama sita hivi wale wapiga debe. Wanaangalia ninachomwambia konda. Nikamwambia konda, samani, mimi naenda mjini kumuona mgonjwa, lakini nimeona unakaa sana hapa. Shika nauli yako. Wale vijana walisema hii bonge la mstaarabu. Bonge la mstaarabu. Konda akasema asante. Nikaingia kwenye gari. Jipime. Kamkuta mlokole wa kawaida, kipimo kidogo tu. Ndio kwanza hata konda wanaomba Mungu awafiche kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asinione, asinione Bwana, asinione. We, asikuone hilo gari ya baba yako. Asikuone hilo gari la kaka yako. Hilo ni gari la biashara. Lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe. Hauna pesa, sema wazi sina pesa. Atajitokeza mtu mna atakulipia. Alafu tunataka Yesu tutokeleze kama simba. 800 ya daladala inakushinda kwenye bodaboda kulipa mtu wa bodaboda. Kwa jina la Yesu. Asahau, Bwana msahaulishe. Anamsahaulisheje? Na yeye ndio hiyo hiyo budget. Anamsahaulisheje? Ndio walokole wa saizi. Hivi ndivyo vinavyoua nguvu ya Mungu ndani ya kanisa. Hivi ndivyo vinavyoua nguvu za Mungu kwenye makusanyiko yetu. Ndivyo vinavyomuondoa Mungu kwenye ibada zetu. Kwa sababu Mungu akiona anaona wote wasanii watupu. Sema Yesu niponye. Rudia tena, sema Yesu niponye. Rudia tena, sema Yesu niponye. Wewe ni nani sirini? Kule sirini wewe ni nani? Alafu mbaya zaidi, tunamwabudu Mungu anayekaa sirini. Kwa hiyo unafanya ujanja mbele za Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza. Nitaelezea tu maana muda unaenda. Ni habari ya Anania na Safira. Anania na Safira walipokuwa wametoa ahadi mbele za Mungu, wakasema tutatoa shamba kwa ajili ya kusapoti huduma ya Mungu. Wengi walifanya hivyo na vikaenda, huduma ya Mungu ikaenda. Lakini inapofika kwa Anania na Safira, wakaondoka bibi na bwana, wakaenda wakauza shamba. Walipoliuza shamba, wanapokuja kuleta miguuni pa mitume, kabla hawajafika wakadanganyana wawili, wakasema we, hela yote hii. Wamesahau kwamba waliahidi ya kwamba tunalo nini? Shamba. Tutauza, tunalileta lisapoti kazi ya Mungu. Lakini wakiwa njiani wakaanza ada zikaanza za watoto. Unajua Elvis hatujamlipia ada. Ni kweli, ngoja tupunguze. Mungu anatujua. Lakini unajua hiki na hiki hatujamaliza. Mungu anatujua. Mungu anasema ni kweli ninawajua. Lakini ahadi yenu ilikuwa ni ishu ya kupeleka shamba magotini kwa mitume. Wanapopeleka ile sadaka hawakujua ya kwamba waliahidi mbele ya nani? Ya Mungu. Wanakutana na jicho la Mungu kwa Petro. Anakuja mwanaume anasema, baba tumeleta kwa unyenyekevu. Ndio maana nimekuambia Mungu haangalii unyenyekevu wa nje. Mungu anadili na huko ndani. Mungu anahusika na huko ndani.
Unaweza ukachemuka hapa kumbe ni magumashi matupu. Unaweza ukaruka paka hewani kumbe ndani hakuna kitu. Mungu hana shida na hiyo. Mungu ana shida na huko ndani. Akanyenyekea. Petro akamwambia, ehe, ndio hii mliouza. Anasema ndio hii yote, ndio hii mliouza. Ndio hii yote baba, ndio hii. Akasema hivi, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kabla hamjauza hiki kiwanja kilikuwa cha kwenu. Kwa nini mliweka ahadi halafu mmeshindwa kuitimiza? Akasema hivi, hamjamdanganya mimi wala kanisa, mmemdanganya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akaamua kumuondoa. Kanakuja kamama na kenyewe huko nyuma, sijui alidanganyana kwamba tutangulie na wewe usemage hivi hivi. Anafika pale naye anasema ndio hii hii tu. Anasema angalia miguu ile. Anaangalia miguu hiyo, ndio umetoka kumzika mume wako, naye akafa. Naye akafa. Madhabahu ya sadaka ni madhabahu inayoujenga utu wa ndani. Utu wa ndani. Ndio maana ni kitu kigumu sana kutoa sadaka. Umewahi kujiuliza? Nimekwambia kutimiza mapenzi ya Mungu sio rahisi. Sio. Sio. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu sana. Kutoa sadaka sio rahisi. Ni rahisi sherehe ya harusi ukachanga hata laki 5. Sio sadaka. Sio sadaka. Ni rahisi kwenda kwa mtu ukamsupport kitu chochote, lakini sio sadaka kwenye madhabahu. Ni rahisi kumnunulia mtu chochote, lakini sio kutoa sadaka. Nyinyi hapa mnaelewa. Unatoka nyumbani kabisa umepanga kwamba nitatoa hii. Ukifika hapo unaanza kusema lakini ngoja nipunguze. Mungu ananijua. Kwa sababu hakuna anayeona. Kutimiza mapenzi ya Mungu sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu. Na ndio maana unakuta paka wachungaji wengine hata hawatoagi sadaka. Wanadhani Mungu atawahurumia kwa sababu no, tunapofika kwenye kanuni ni kanuni. Kanuni kwa askofu ni ile, kanuni kwa mchungaji ni ile, kanuni kwa mwinjilisti ni ile, kanisa kwa kanuni kwa mshirika ni ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni nyingine juu ya sadaka, nikuletee mtu ambaye alifanya kitu cha ziada sana. Hebu nisomee Samueli wa pili 24:24. Samueli wa pili 24:24. Nazungumza juu ya mtu wa ndani, vitu vinavyomfanya mtu wa ndani awe imara. Awe imara. Samueli wa pili 24:24.
Yes.
Twende, twende, twende.
Biblia inasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
Asante. Huyu ni Daudi. Mungu anataka mjengee madhabahu. Baada ya nchi kupigwa na magonjwa, ilipopigwa nchi, Mungu akamwambia sasa ili kutoka hapa nijengee madhabahu. Akainuka Daudi akaenda kwenye mtu mmoja pale Yerusalemu anaitwa Arauna. Alipofika kwa Arauna, Arauna alikuwa mchaji wa Mungu. Akamwambia, baba, naomba unipe, nataka kununua kiwanja, maana Roho wa Mungu amenielekeza mahali pa kumjengea madhabahu. Nataka kiwanja, halafu nijenge madhabahu na uniuzie na ng'ombe ambao nitatoa sadaka. Arauna alikuwa mchaji wa Mungu. Akasema, mfalme, kwa Mungu huyo wa Israeli ninayemfahamu mimi, hapana, sitakuuzia kiwanja. Natoa kiwanja bure, natoa na ng'ombe bure. Fanya ibada kwa ajili ya Bwana. Ona alichokijibu Daudi. Ona alichokijibu Daudi. Ningekuwa ni mimi ningesema huu ni muujiza kwa kweli. Ningesimama na hapa kushuhudia kwamba wapendwa, tulipofika pale yule mtu ametoa bure kanisa ye. Mungu anaona matoto haya amevaa pampasi, hayaelewi chochote. Daudi anasema ni kweli unamheshimu Mungu wangu, lakini sitamjengea Mungu madhabahu nisiyoigharamia. Unaposikia Daudi anaitwa alikuwa rafiki wa Mungu, alimjua. Alimjua. Alimjua.
Daudi anasema ni kweli umetoa kiwanja bure, ni kweli umetoa na ng'ombe bure, lakini nashukuru, ila naomba unipe thamani ya hiyo pesa. Kama angekuja kununua mwingine yeyote ungeuza shilingi ngapi? Na huyo ng'ombe angekuja kununua yeyote ungeuza shilingi ngapi? Siwezi kumjengea Mungu madhabahu nisiyoigharamia. Anaiona madhabahu ya Mungu lazima igharamikiwe na yeye. Mtu wa ndani, sema mtu wa ndani. Ana vyakula vyake. Ana vyakula vyake. Ana vyakula vyake. Leo hii walokole wamekuwa, kazi ya Mungu imekuwa ni ngumu, umekuwa ujenzi mgumu wa makanisa, lakini unakuta mtu nyumbani kwake anaweza kufanya kitu kikubwa. Hii balubu hii tunanunua shilingi ngapi hii? Shilingi ngapi balubu? 15. Nyumbani kwangu ninazo hizi balubu kama 20. Zikipasuka zote na nina kununua mimi mwenyewe. Ngoja ipasuke ya hapa. Jamani, balubu zimeharibika humu ndani. Mimi nafikiri mtumishi wa Mungu tuweke kikapu tuchangie wote. Sio vibaya kuchangia. Huna shilingi 15,000 mfukoni mwako. Nyumbani kwako zingepasuka, nani angenunua? Nyumbani kwako zingebomoka zote, nani angenunua? Moyo wa kumpenda Mungu. Nidhamu binafsi mbele za Mungu. Mhodhi Mungu awe wa kwako peke yako. Mhodhi Mungu awe wa kwako peke yako. Hata kama mko 1000 ndani ya kanisa, wale wengine uone kama ni kivuli. Muone kwamba Mungu ni wa kwako peke yako. Uone ya kwamba kitu chochote kikiharibika kanisani, mimi ndiye ninayewajibika. Ndiye ninayewajibika. Watu tunajenga majumba makubwa, lakini ashukuriwe Mungu kwa neema iliyoko kanisa la Shalom. Ukisikia watu wanajenga makanisa ndio muda wa kuhama. Yaani walokole wanena kwa lugha lama ya kata. Wakisikia kanisa linajengwa ndio muda wa kuhama. Anahamia, wapendwa, nimekuja, naona tutajiunga, tutakuwa pamoja. Nimeona nihamie tuwe pamoja. Wapendwa, unakohamia kule na kwenyewe walijenga. Labda uhame kwa sababu nyingine, lakini sio kwa sababu ya kukimbia ujenzi. Tuna jengo hili hapa. Tuna jengo hili. Hili jengo sio la kitoto. Nasema sio la kitoto. Bilioni 7 zinatakiwa hapo. Mashupavu ndio watakaobaki hapa. Mahodari ndio watakaobaki hapa. Nasema mahodari ndio watakaobaki hapa. Tunasusa hicho kitu ni cha bilioni 7. Ni milioni ngapi? Milioni ziwe ngapi? Haleluya! Wenye mioyo ya Daudi tu ndio watakaojenga. Daudi anasema sitamfanyia Mungu nyumba nisiyoigharamia, lazima niigharamie. Niliwahi kukufundisha mfano wa ndege tai. Tai anaitwa tai wa mfano, ni mfalme wa ndege. Ana maguvu mpaka Biblia inatoa mfano wa tai. Tai halukagi na vikunguru. Tai halukagi na wasafa tunasaka vitundulu, halukagi na vitundulu. Tai haluki na vindege vya ajabu ajabu. Tai haluki. Akigundua kwenye mwendo wake wako tai, wako ndege wengine, anachofanya anakwenda juu sana. Anaona ni dharau kuruka na vitu ambavyo sio saizi yake. Tena kukiwa na upepo mkali, vurugu kali, ndipo tai anapopandaza mabawa yake na kuruka vizuri hewani. Halafu akiwa juu sana, macho yake yanaona chini sana. Ukiwa mtu wa utu wa ndani uliokomaa, asili yako itakuwa kama tai. Siri yako ni kama tai. Wengine watachoka lakini wewe hautachoka. Watachoka wanaotembea kwa mguu lakini wewe hautachoka, kwa sababu utu wa ndani umeimarishwa. Utu wa ndani ndio matokeo ya maisha yako. Utu wa ndani ndio matokeo ya kibali chako. Mungu akufanye uimarishe utu wa ndani. Simama kwa miguu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na mbaya sana, shetani haangalii nje, anaangalia utu wa ndani. Humtishi shetani kwa kusema mimi na miaka 50 kwenye wokovu. Hata uwe na miaka 100 kwenye wokovu, akimtishi shetani. Shetani anamtisha mtoto mchanga aliyezaliwa.